Bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapa kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaweza ka like, pia unaweza ka comment. Leo nimekuja na mada nyingine tena, jinsi ya kusafisha ngozi zetu na jinsi ya kufanya kama mtu anataka kuwa mweupe, pia inakusaidia kuwa mweupe kinatural, yani kwa kutumia vitu asilia. Vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, tafuta mchele kama huu wa kwangu, huu ni mchele. Huu ni mchele. Tafuta baking powder kwa mtu ambaye anataka kuwa mweupe lazima awe na baking powder, ila kama hautaki kuwa mweupe unataka kuwa na rangi natural usitumie baking powder. Tafuta aloe vera gel, inapatikana maduka yote, inauzwa kwa bei rahisi sana. Tafuta vitamin E vidonge, inategemea na wewe vidonge vingapi ambavyo wewe utapimia. Tafuta ndimu ambayo ndimu utakayotumia. Jinsi unavyotakiwa kufanya sasa. Weka mchele katika maji yako kiasi ambacho unahisi wewe utakitumia kwa ajili ya kutengenezea lotion yako. Wash vizuri. Ikishachemka, weka mchele wako vizuri katika maji yako. Inakuwa hivi. Ikishachemsha mchele wako na kuiva kabisa, utakuwa kama hivi wa kwangu. Usage kwa kutumia kijiko chako, kama una kijiko usage, au kama utaweza kusagia pale jikoni pia itafaa zaidi. Kijiko kimoja cha aloe vera gel. Hii hapa ni aloe vera gel, pima kijiko kimoja. Kijiko kimoja cha ndimu ya vitamin E. Kijiko kimoja cha baking powder. Tumia kupaka kutwa mara mbili, yani asubuhi na jioni. Utaona mabadiliko ya ngozi yako.